Umerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, simu zinawafanya watu kuwa waongo?
Yes, simu zinawafanya watu kuwa waongo. Teknolojia ya mobile phones au simu kuwa mobile, yani kuweza kusogea, imesaidia na kubadilisha mawasiliano sana. Zamani ilikuwa ni landline bibi. Unaambia nitakupigia sasa, unasubiria simu pale nyumbani. Lakini siku hizi unaweza kubeba simu yako ukazunguka kama WG. Lakini tumeona tuna tabia, kuna articles zimeandikwa kwenye Tanzania Daima tarehe 13 Mei ambayo inasimulia jinsi ambavyo uongo unafanywa kwa kutumia simu. Mtu anadanganya alipo, anadanganya mke wake, anadanganya mume wake. Kwa sababu basi tuangalie na jamii, ni vizuri, si vizuri, ni afya, kuna wakati mwingine inabidi.
Inaweza kuwa na appointment na mtu, labda bwana tukutane saa 4. Ndio saa 4 nakuta kwa daladala kwa foleni zetu za Dar es Salaam. Ili kumto discourage yule jamaa, anambia bwana nimeshatoka nyumbani bwana. Niko hapa kidogo nashuka na kama dakika 5 hivi. Wakati huo labda nyumbani hujatoka au umetoka katikati ya daladala kwenye foleni, kwa sababu ikifika saa 4 yule mtu anaondoka.
Na ukiangalia labda Mbezi mpaka Kariakoo ni kuna yani ni kuna umbali. Unaona? Kwa hiyo inabidi nimdanganye niko sehemu fulani, niko hapa karibu, niko hapa stopover nakaribia kufika. Unaona? Yani ile pale itamtia moyo mimi niweze kufika. Kwa hiyo simu kutumia kwa uongo sometimes inakuwa ni nzuri.
Hiyo kauli irudie.
Rudia kwa sauti. Rudia kwa sauti.
Yaani kutumia simu kwa uongo sometimes ni nzuri. Inasaidia.
Wewe Bibi Kiroboto umenikopesha mimi milioni 5. Lakini mimi nimekwenda sehemu nimetapeliwa. Natafuta namna ya kureplace zile milioni 5 zako. Hapa nilikwambia instant kwamba pesa hiyo pesa mimi nimeshatapeliwa au nimeibiwa. Utapata shock, utakufa wewe na pressure. Lakini mimi by time nikwambia sorry kidogo niko Mwanza kama ulivyosema umjibu yule mtu kama uko Mwanza. Lakini Mwanza sasa ingine unafanya msala umeshaanza kuuza kiwanja chako kule Mwanza ili uje kunicompensate mimi milioni 5 yangu. Tayari ushaokoa maisha yangu mimi au nimeshaokoa maisha yako. Kwa hiyo uongo kwenye simu sometimes unasaidia ndio.
Uongo hausaidii. Uongo ni tabia. Unapoiendekeza kweli unaona kama ina manufaa lakini hauna manufaa.
Wewe hujawahi kuongopa tangu kenzi hizo mpaka sasa hivi? Hapo ulipo umri wako. Hujawahi kuongopa hata siku moja?
Kuna wakati ni treza lakini sasa
kwenye sayansi kuna kitu wanakiita for any action there is equal and opposite reaction.
Yes, yeah.
Sawa? Kwamba wewe inawezekana mimi kukudanganya kwangu wakati mwingine kunanipa mimi manufaa. Maybe huko Kariakoo, sawa? Mimi lazima nikwambie kama niko fire kuliko nikwambie niko Ubungo, sababu unaweza ukabwaga na hela yangu. Umenipata? Una hela yangu umekaa hapa unanisubiri milioni 1, lakini wewe una mpango mwingine wenzako Mbagala huko. Sasa mimi nikaanza kukwambia niko Ubungo na huyu anzingua atachelewa sana huyu. Unaona hizi foleni unabwaga. Lakini kwamba uko fire wewe utasubiri pale. Mimi niko hapa na by time. Kwa hiyo natengeneza mazingira mapya. Nakula pikipiki boda boda faster na kwa inakulamba pale. Nachukua mzigo wangu.
Na huko idadi yako ya dhambi mbinguni imeongezeka.
Itaongezeka, lakini hapa sinakuwa napata. Unaona bwana? Kuliko sasa nikianza kumwambia bwana niko kwenye dada niko Ubungo, wewe utabwaga na mzigo wangu.
Suluhisho naomba dada hapo. Nyumba 10 dadangu hapo. Suluhisho tufanyaje?
Suluhisho ni kuangalia tu ili tujirekebishe, kuangalia kwamba ukweli ni ukweli na uongo ni uongo.
Uongo dhambi lakini.
Si ndio hivyo? Na mimi nakubali hivyo uongo dhambi. Kwa sababu gani? Kuna siku vile vile kuna mtu hivi anakuja fulani, halo halo, kumbe simu anaongea nayo mwenyewe tu. Hapo atakuja mtu fulani kavaa nguo fulani, mpe milioni 2. Maziwa weka dumu 2 ndani. Kuku sijui chinja 10 weka kwenye freezer.
Kwa hiyo kwenye basi ile mikwala watu
kwa hiyo ile mikwala ile simu yani ile kama watu wanajipromote. Unatumia ule uongo akatumia kujipromote. Inaonekana ndio kujiproud, inaonekana na mimi japo angalau
mtu bana inua simu ile milioni 10 iko chini ya meza. Mama nani kumbe hamna kitu. Suluhisho lingine brother.
Suluhisho lingine ni kwamba tumrudie Mwenyezi Mungu, tumwamini, tufate maadili yake. Kwa kufanya hivyo tutaondokana na tabia ya uongo. Hilo ndio tatizo linalotusumbua.
Very good point. Kwani ukisema ukweli na ukasema Mungu nimechelewa, huyu mtu ananipigia, hebu niseme ukweli, nifanyie muujiza leo. Baba Mungu kapiga dua ukamwomba Allah, whatever unayemuomba kama ni Yesu. Mungu hawezi kuingilia kati kwa shanga barabara inafunguliwa, wow, unawahi. Au yule mtu akamwambia nilikuwa na milioni 1 shida.
Kuna watu wengine Mungu hawamjui kabisa.
Mungu hajaribiwi.
Sio kujaribiwa, unamtii.
Kuna watu wengine Yaani imani zao hawana na Mungu kabisa.
hapa ni majaribu kwa Mungu.
Moja. Umeelewa? Kwani ni imani umesema watu hawana
imani kabisa. Yaani za kusema bwana mimi nitaamini kabisa alichokisema kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Wengine hawana imani kabisa. Na hilo yani.
Wewe binafsi unayo?
Nataka niko.
Imani Ya Mungu.
ya kama hiyo.
Imani ya Mungu mimi ninayo.
Ila unaongopa.
Uongo nishaongopa sana.
Wakati wa kucheka na kufurahia kona Big Robot imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Samaki kachanganya na soda.
Hello sweetie. Uko kwenye gari naelekea Mbezi. Nitakutafuta baadaye sweetie. Bye.
Usipoamka. Wacha.
Hello?
Habari yako kaka? Samahani sana ise, naomba nisamehe kidogo. Maana yani nimepata safari ya dharura. Niko kwenye basi naelekea Ifakara sasa. Naomba nivumilie, nikija tu nitakupa mzigo wako. Maana niko kwenye basi ndo naondoka sasa hivi. Nimejisahau bwana. Haya.
Kwanza nishushe hapa, nishushe. Mimi nimesema naenda Ubungo. Hii gari mara naenda Mbezi, mara ingine naenda Ifakara. Shusha, nishushe bana, nishushe.
Mimi sikiza nikwambie bwana, watu na maadili yao humu ndani. Kila mtu na issue zake. Sasa unataka kusikiliza maneno ya watu humu ndani, shauri yako utapotea gari inaweza.
Shusha, wafa mchezo. Umsipeleke jamani. Mimi napiga kelele. Mimi rafiki. Mlango una mlango. Halo kona. Unapelekaje Ifakara mimi wewe, mimi siendi Ifakara bwana. Wewe mimi na hela yangu. Inaenda mpaka Ubungo hii. Inafika. Inafika Ubungo. Haya nataka kuleta mambo ya nani, mambo ya Ifakara hapa. Afadhali tu wengi. Mnaenda Ubungo eh?
Mambo ya Bikiroboto tumeyaona, sasa mada inaendelea.
Inabidi yani mtu yani kwa ukweli asiongee ukweli, aongee uongo.
Kwa hiyo hebu ngoja. Kwa hiyo suluhisho kwenye Minibuzz leo, kipindi kinaangaliwa na mamilioni na mamilioni wa Tanzania kutoka mikoa karibu 20 na ngapi na zaidi iliongezwa sasa hivi ya Tanzania. Tunasema kwamba uongo wa simu wakati mwingine ni bora.
Sawa.
Hapana, hapana, hapana.
Ni bora.
Si sawa.
Ngoja tusikizane, ni sawa kweli au si sawa?
Si sawa. Si sawa.
Kuna mashauri mawili yametoka kwamba mwingine kaona ni sawa, mwingine si sawa, lakini kila mtu anavutia kwake.
Nataka kujua kwamba mnaposema si sawa, tunaposema ni sawa ni kwamba tunajua si sawa, lakini tuna force
Ndio.
Baridi
Ushazoea.
Ndio tunafanya kulazimisha uongo kwa kweli.
Wangapi wanalazimisha uongo?
Nifukuzwe kazi kwa sababu ya kosa langu. Wakati mwingine inabidi yani niko kwenye foleni na mimi natakiwa nimtoe mwenzangu saa 12 asubuhi. Saa 1 bado niko kwenye foleni. Nitakuwa kila siku napiga simu. Samahani, mimi niko kwenye foleni.
Ndio.
Unaona?
Ukweli.
Yani hapana hiyo tena.
Kwani usiwahi kabla ya saa 1?
Mama umeenda mbele.
Unawahi saa 9 unapanda gari.
Umeenda mbele umerudi nyuma. Kwa hiyo umerudi tena suluhisho kwamba uruhusiwe uongo huu.
Uongo usiruhusiwe.
Uongo usiruhusiwe, ila tujitahidi.
Hata usipouruhusu bado utatumika tu. Yaani uongo, yani uongo, yani uongo kwa uongo kwenye simu.
uongo kwenye simu, Wa mbele ya watu, mtu kwenye basi, je, mtu kwenye basi akidanganya, tumwambie pale pale?
Tunamwambia.
Na kumwambia uwezi, ile ni mali yake.
Kwa hiyo hamna madhara kudanganya kwenye simu kwa sababu ndio inaonekana.
Yapo mengi.
Madhara yapo, inategemea sasa kwamba unaogopa nini.
Sijasikia hata mmoja akisema madhara toka mwanzo, ya kuna faida, kuna hela naenda
Na kingine nilichogundua Dani kwamba majibu ya Mwenyezi Mungu wanaona anachelewa ya
uongo ni shortcut.
Tit for tat, ndio.
Hasara zake naweza nikasema kwa mfano ukiongea uongo unakuwa kwanza unakuwa unajiongezea dhambi kwa Mungu.
Moja.
Pili, unaweza ukamharibia yule mtu mipango yake aliyoipanga ambayo unamdanganya.
Tatu.
Tatu, yani wewe mwenyewe nafsi yako itakuwa inakusuta.
Ukishazoea ikusuti. Kwa jinsi tunavyoongea
Hata kama ni umeshazoea, lakini kuna ile roho fulani hivi ya kiubinadamu inakuwa inakuingia.
Dada,
unapoteza uaminifu pia, hiyo ni hasara moja kubwa sana kwa wengi.
Hiyo ndio nasubiri kwamba niki kukamata umedanganya.
Unapoteza uaminifu. It doesn't matter kwamba uko ofisini, uko wapi. Unapoteza uaminifu kwa asilimia kubwa.
Tumefika mwisho wa mada ya pili kwenye kipindi cha Minibuzz. Wengi wamenitisha pia. Unajua kipindi hicho tunakutana na mengi. Imenitisha sana kuona kwamba inafikia wakati uongo wa simu tunaona kwamba ni lazima, lakini madhara yapo na madhara yapo duniani hapo kwa sababu mtazamo uaminifu, na madhara yapo hata kwenye unapoenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa Yesu, kwa sisi tunaoamini Kristo na kwenye kwa Allah wanaoamini Uislamu. Kuna madhara. Kwa hiyo tuwakumbuke pia, usiende tu kidunia.
Mimi niwashukuru kwa sababu wamelijua kwamba wao kama wao hakuna mtu anayeweza kukaa bila uongo, kwamba wanadai kwamba uongo wachache sana. Katika 100% 95% ambao ndio wote tu wana mtindo ule ule, lakini 5% hii ndio wale ambao kidogo alhamdulillah. Kilichonitisha sana, watu hawana hofu ya Mungu.
Yaani hofu ya kudanganya.
Wanayo hofu ya kudanganya wanayo, lakini hawana hofu ya Mungu. Kumjua Mungu kwamba Mungu yupo, nikiomba naweza akanifanya yule asinikarikie au asinidai. Milioni moja unalipwa ukiomba Mungu, bwana yule ananidai, lakini naomba bwana Mungu Mimi shughuli zangu hivi hivi, lakini sio kwamba nataka nimdhulumu, nitamlipa. Ila Mungu naomba unisimamie. Nitakapoenda kwa yule bwana nikiongea, basi aridhike.
Unashangaa kesho unapata unashinda Vodacom mahela.
Zaidi ya zile na kitita tena kwenye simu yako pa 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 M-Pesa.
Vodacom mahela milioni 100. Wow, wewe bwana wewe. Exactly. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini sio mwisho wa harakati za kukutana na Tanzania kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa na kuwapa fursa za kutoa maoni yao. Tuonane kwenye social media au mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na Twitter uelewe harakati hizi kwa undani zaidi. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.